J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unawezaje kuwa mjanja? Ujanja ni kumiliki kiwanja. Land Cover Treasure Company Limited tunauza viwanja vilivyopimwa kwa matumizi mbalimbali. Viwanja vinapatikana Lugala Mafulu, nyuma ya Mazimbu Campus, umbali takriban kilomita 6 kutoka stendi ya mabasi Msamvu, Morogoro. Sifa za viwanja hivi: vimepimwa na kuchongwa barabara zinazopitika nyakati zote na huduma za kijamii zote zinapatikana. Wahi sasa kupata viwanja kwa bei nafuu sana, square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Malipo kidogo kidogo, unaanza asilimia 25, zilizobaki unamalizia ndani ya miezi 6, na tunashughulikia kupata hati yako kwa haraka. Fika ofisini kwetu jengo la Mwisongo Complex, mkabala na gereza kuu, Morogoro mjini. Wasiliana nasi kwa simu namba 0753605885 au 0717170791. Timiza ndoto zako na Land Cover Treasure Company Limited.
Mzee wa Utopolo, nasikia bwana wewe unaipenda Yanga kuliko hata kula.
Na ndio maana bwana, mimi nilipofika hapa nikaona walinzi pale wananizuia zuia na umaarufu wangu huu wakanizuia, nikasema jamani, mimi mwenzenu huko ndani najua kuna mapochopocho, lakini mimi mwenzenu maadamu nimeshafika makao makuu ya Yanga, mimi najua mambo ya huko ndani, mimi hilo jengo nalijua, sema mabadiliko ambayo yamebadilika huko ndani, nikiingia tu nitaona kila kitu. Mimi najua muda huu, acha, kwa sababu kulikuwa kuna naibu waziri. Unajua watu kama sisi tukileta ukorofi ikizagaa kwenye mitandao inakuwa picha mbaya. Yaani mimi inatakiwa niwe mfano kwa mashabiki waliokuwepo nyuma yangu. Si ndio hivyo? Kwa sababu mimi nikifanya kitu hapo nje pap, yaani kikirushwa mtandaoni mpaka Putin anaona huko kwamba da, mbona ile jamaa rais wa wote Tanzania tena mbona inakuwa hamasishaji kwenye vurugu? Lakini kwa sababu mimi naipenda Yanga kuliko kula. Na ndio maana mimi nikasema okay, ngoja niendelee kuvumilia vumilia. Najua tu ndani nitaingia. Na mwisho wa siku nimeingia ndani, ofisi za Yanga nimeziona, nimeingia mpaka kwenye chumba cha engineer kule nimekiona. Kwa hiyo ndugu zangu, kama mlivyosema J&R Mtita TV, mimi napenda Yanga kuliko nafsi yangu. Mimi napenda Yanga kuliko kula shehe. Ndio maana nimetoka pande za Majoe kule. Nilivyosikia taarifa kwamba uzinduzi unaanza saa 8, mimi saa 4 tu tayari nipo hapa. Kwa hiyo niona yaani ndio maana naitwa rais wa Wahehe wote Tanzania. Sasa kama rais wote Tanzania, kuna jambo la Yanga ambao naipenda kutoka moyoni na naipenda kuliko kula. Inakuwaje nikae nyuma nyuma? Nikasema lazima nikashuhudie hicho kilichokuwepo huko Yanga na siwezi kusimuliwa. Yaani nipo Dar es Salaam, tukio linafanyika Dar es Salaam, nisimuliwe? Wazungu wanakuambia yeye mkambilivu, haiwezekani shehe.
Sasa tumeona mashujaa kwenye mitandao ya kijamii wameposti kwamba nyani yuko Jangwani, wanakwenda kuleta mafuriko Jangwani. Unalipi la kuambia mashujaa?
Wamesemaje kwanza?
Wao wamemleta nyani, nyani yupo Jangwani na analeta mafuriko
Nyani yupi kwanza? Yaani kuelekea kwenye mechi ya kesho ama nyani yupi?
kuelekea kwenye mechi ya kesho.
Yule mkopesha mabeseni siku ya kesho nikimkosa kosa tatu. Na hisi hawa huwaga wachezi kwa uwezo waliokuwa nao, bali wanakuwa wanatumwa na watoto wa Modi. Na ninavyosikia alivyotoka huko akopesha mabeseni, nasikia ameweka kambi Dodoma. Na hiyo yote walikuwa wanasubiria watoto wa Modi washinde pale Tabora ili waje wagee mizigo waje tuzuie kesho. Na yeye tunamwambia unaweza kuzuia ile mikiki mikiki ya Yanga. Mwenzake Dodoma Jiji muulize, alijaribu kuizuia Yanga isipate ushindi, lakini mwisho wa siku tukaja kubaini kwamba wametumwa na watoto wa Mudi wakawa na mizigo golini. Tukamtuma ndugu yetu Mzize, ambao Mzize na wale wagogo ni mtu na mjomba wake, Muhe na mgogo mtu na mjomba wake. Tukaenda kwa kibetu liambali kile kifumbala aka Ukinyemba. Mwisho wa siku dakika za mwishoni wakala kidude pale. Kwa tuambia watoto wa Mudi, mimi sasa hivi nina pira uinome pira uyangasule. Ukileta jeuri tunakuwa jeuri zaidi yako, ukileta ubishi tunakuwa wabishi zaidi yako, ukijifanya mkakamavu tunakuwa kakamavu zaidi yako. Kwa tuambie mashujaa aka wakopesha mabeseni, siku ya kesho agenda bwile afemunu, hata watumwe na watoto wa Mudi. Mimi najua hao wote wanapata jeuri kutoka kwa watoto wa Mudi, wanawagea mizigo. Sasa siku ya kesho na kwenda kupiga paka mpaka alomfuga siku ya kesho.
Nasikia amewekewa milioni 200 wale.
Nimekwambia hivi, sio milioni hata wawekewe container la mahela. Kwanza mimi angalia, nashinda, natoa sare, naongoza ligi. Mtu anashinda goli moja Kigoma, mwisho wa siku yuko nafasi ya tatu, yuko pale pale kama mashine ya kusaga. Nimeshinda goli moja dhidi ya Dodoma Jiji, naongoza ligi kuu. Ameshinda magoli 4 dhidi ya Tabora. Unaona yuko pale pale kama mashine ya kusaga. Sasa hao hizo hela ambazo wanasema kwamba amepewa na watoto, mimi najua watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi hawa Wale wanapila gani? Wanapila, wanasema wanapila mapigo na mwendo. Sasa kesho mapigo tunakwenda kuwapiga na mapigo ya kusema kwa mapigo na ukae hapa hapa. Ya tunamchapa na kaa hapa hapa. Nimekwambia ndugu yangu, kesho njooni pale Chamazi muone tunavyokwenda kumpelekea pira kiangazi. Unajua mimi na mapira winome, pira wiangasule. Sasa kesho na mapira baba mkanye mwanao na kwenda kupiga paka mpaka alomfuga, alafu na kwenda kumpigia pira kiangazi. Na hizi pira kiangazi mnakijua iko. Nilimpelekeaga Medeama Benjamin Mkapa. Sasa kesho hizo milioni 200 hao watoto wa Mudi kama amewapa, naomba wazihifadhi waende wafanye usajili msimu unaopita. Ila kesho milioni 200 za watoto wa Mudi wanakwenda kuzitapika mapema tu shehe. Na kesho mimi nitakuwepo pale mapema. Tena mimi nafikaga pale saa 7 mechi za saa 1. Kesho saa 4 nipo pale Chamazi kuanikiza kwamba piga wauza mabeseni, piga wauza mabeseni. Kesho agenda Bwile FM uno. Unaambia muhea anakwambia Makonde anakwambia ukichimbia mshale ukisimama pedo, yani ukikimbia mshale ukisimama panga. Kesho muuza mabeseni hachomoki si huma, na kwenda najipigia na kwenda namdufua mapema tu kesho shehe.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Tukutane kesho uone ninavyomuomba kesho muuza mabeseni akae mkopesha mabeseni kutoka Kigoma huko shehe. Imeisha ishe. Twende nikamgonge gonge kesho mimi.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.